Ni sarakasi. Kwa sababu gani nasema ni sarakasi? Kwa sababu 2022 tulienda kwenye debe. Wakati tulienda kwenye debe, tukaenda kuchagua viongozi. Na Wakenya asilimia zaidi ya 50 wakakubaliana kwamba kiongozi bora na bora zaidi ni William Samoei Ruto.
Nyinyi
Nani alikubali?
Mr.
mnacheza.
Speaker. Mr. Speaker, huyo ndio rais ambaye alichaguliwa na wananchi.
Na nani?
Wapinzani wakafili kwamba hakuchaguliwa kwa haki.
Sema mwenye alitangazwa.
Damu yako inakuja.
Sema mwenye alitangazwa. Mr. Speaker, point of information.
Wapinzani wakaenda kwenye mahakama na mahakama ikaridhia na ikakubaliana na IEBC, tume ya uchaguzi, kwamba aliyechaguliwa ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anafanya kazi yake jinsi amepatiwa kwa kikatiba. We want to make it very clear, Mr.
Exactly.
Speaker, chenye tunaona sarakasi ikiendelea hapa. Wakati tumechukua serikali kutoka kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, tulipata kwamba kama mambo imekuwa magumu, tumelainisha maneno, chakula ilikuwa imepanda bei, wakati huu chakula imepungua bei, Mr.
Magumu na Ruto alikuwa ndani.
Ongelea current affairs.
Speaker. We want to talk the issues which are
Haya,
Sasa ni ongelea
there, Mr. Speaker.
swali kidogo.
mvua.
Mr. Speaker, nikiendelea, Mr.
In 1 minute,
Speaker.
Hiyo hata wataweka.
Mr. Speaker, nikiendelea.
In 1 minute.
in 20 second, 20 second, 20 second.
Mr.
Hiyo hawezi weka,
Speaker.
Kuna swali
Follow
ongelea current
tafadhali.
the directive.
affairs.
Oya, order, uliza swali yako.
Bwana mwalimu, mimi niko yeye ni mwalimu.
Ni mwalimu tafadhali.
Yeye ni mwalimu.
Mimi pia niko na swali.
CPC, uliza, uliza.
Mimi pia niko na swali.
Mwalimu, mwalimu, wewe umeongea kama mwalimu na
Mada kuoji.
20 second tafadhali.
tuko nyuma yako, na wewe unasema anaongea, nime understand, nime
Ha? Uko nyuma yake.
Na walimu pia
Uliza swali, swalisa, swalisa.
understand hiyo. Nasema mwalimu, according to you, according to you, according to you, una support Ruto juu Nakhumicha ako pale kama sisi wako, ama una support Ruto juu Ruto ana rule vizuri?
Mwalimu hawezi
Mr.
Swali
Speaker,
pinga Ruto.
Sawa.
ingine, swali.
uliza.
Mwalimu hawezi
Haya,
Mr.
pinga Ruto bwana.
order nani?
Speaker, nawapatia time kusema swali yenu.
Order, eh.
Atafutwa kazi.
Mr. Mwalimu, oh, wewe ni mtu ambaye hata siwezi nikakupelekea.
Tafadhali nyuma bwana, mwache kuingia sana.
Oye, sogeni nyuma.
Auliza.
Mwalimu, wewe ni mwalimu na jina na mimi venye nimekusoma psychologically,
Mwalimu hawezi pinga serikali. Na ndiye amemwandika kazi.
Uliza swali yako.
wewe ni mtu ambaye siwezi kukupelekea mtoto wangu ufundishe. Kwa sababu swali ni moja.
Swali.
Wacha kutuambia ati tulichagua president. Tuambie president mwenye alitangazwa, kwa sababu mwenye alitangaza president Chebukati peke yake. Si wana Kenya watu 50 nao walitangaza. Kwa hivyo tuambie president mwenye Chebukati ali-announce.
Ken tosha.
Kwa hivyo mimi siku announce Ruto.
Thank you, Mr.
Na mimi niko hapa nyuma yako na kuambia mimi si president wangu.
Speaker.
Sawa.
Thank you.
Mwenyewe mwalimu
Tulia.
Haya, order, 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 nyuma kidogo, order.
Order.
Walimu wenzako wanagoma.
Unaona, Mr.
Sawa, sawa, sawa.
Speaker, mtapiga kelele zote and we are here. By the way, we are here. We are not going anywhere.
Uko dakika 3 tafadhali.
We are all Kenyans. And we are here. Wakati tulikuwa kwa campaign, nilisimama mahali hapa and we were telling them what I'm telling you today. And I will not tire from telling you. You call me like any kind of name, ulikuja unidharau, but I'm telling you the truth of politics how it is.
Tell us.
Mr. Speaker, tulikuwa hapa. My brother, you ulikuja unidharau, unione namna gani, that's how it is. And that's how we make politics. You make your own politics.
Walimu wanagoma na wewe unatetea serikali.
Mr. Speaker, I'm telling you the truth. Tulikuwa kwa debe na tukahakikishiwa kwamba there is nowhere William Ruto will go. Na tukasimama tukasema kwamba we are tumesimama kila.
Ukasimama.
Mr. Speaker, let us come today what we are talking about. Today watu wameambiwa kwamba tokeni mahali penye maji iko. Wakati wameambiwa kwamba toka mahali penye hii maji iko, unaanza kuambia serikali kwamba how much have you given us for us to move from where the floods are. Mr. Speaker, kati ya maisha yako na pesa ambayo utalipa, which is better? Let us be honest, Mr.
Pesa hakuna.
Speaker. Lazima tukue honest on ourselves. Wewe unakaa kwa nyumba, umeenda kwa riparian land, umechukua land ambayo imekuwa kwenye mto. Hiyo mtu umejenga nyumba yako hapo, unakaa hapo na bibi yako na watoto wako, yet unasema kwamba you want the government to give you money to move out of that. The only thing government can do, mimi am advising the government, wao watu wamekataa kutoka from the riparian land where the flood is, wacha wakae hapo wakufie pale because it is their own responsibility.
Summarize.
Maisha ni yako. Wewe unakaa mahali penye maji iko, si utoke uende utafute. Unataka kuniambia you have no place to go. Number 3, Mr. Speaker, we are telling Mr. Amolo Odinga.
Summarize.
Amolo Odinga anajua vizuri tulimshinda. That's the reason why alienda kwa alienda silent handshake.
Yes. Chebukati akatangaza.
Raila ameenda silent handshake with our party leader William Samoei Ruto.
Hello.
Mr. Speaker, today vijana ambao wako hapa wanapiga kelele.
Hello. Yes.
Ngoja tuongee kwa simu.
Raila anakula matunda ndio
Yes, yes, yes. Babu Owino.
Order nani?
wamekaa hapa, Mr. Speaker.
Ongea na yeye.
Let us be honest, Mr. Speaker.
Mheshimiwa Babu Owino anakupigia. Babu, ongea na yeye.
Hakuna, hakuna, wewe ongea.
There's no problem.
Ongea na yeye.
Ngoja.
Ngoja ongea na Babu.
Ngoja.
Ken bwana, wacha huyu jamaa.
Ah, ah.